Taasisi ya The Ambassador for Development Initiative, kwa kifupi FDI, kwa kushirikiana na African Culture Network pamoja na Jasiri Asili Tanzania wameandaa tamasha liitwalo Karibu Dodoma 2020. Tamasha hili linalenga kupongeza juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Pia tamasha hili linalenga kuwakutanisha watu wa Dodoma pamoja ili kutangaza fursa mbalimbali za kiuchumi zinazopatikana mkoani Dodoma ili kuvutia wawekezaji wa ndani na nje ya nchi. Tamasha hili la bure litakalofanyika kwa muda wa siku 4 limepangwa kufanyika mkoani Dodoma kuanzia tarehe 12 mwezi wa 8 2020 mpaka tarehe 15 mwezi wa 8 2020 katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dodoma na kisha kuhitimishwa kwenye uwanja wa Jamhuri. Mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Tamasha hili litaambatana na maonyesho ya shughuli mbalimbali za kiuchumi, michezo, burudani na hotuba za kuhamasisha maendeleo. Tamasha hili litapambwa na wasanii maarufu wa filamu na muziki na pia itazinduliwa albamu ya nyimbo za kumpongeza Rais Magufuli.
Mimi ni kaimu katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania, Kiako Kilonzo ndio jina langu. Sasa mimi nitaongea kifupi tu kwa nini niko hapa. Waratibu wa tamasha hili kwanza ni wadau wakubwa katika sekta ambayo ninayoisimamia. Sisi kama serikali ni jukumu letu kuwasapoti wadau wetu wanapokuwa na mawazo yao, wanapotaka kufanya kitu kwa ajili ya jamii. Hiyo ndio sababu kubwa tumeona kwamba hatuwezi kuacha waende peke yao. Ni lazima tutakuwa nao, kwamba ni tamasha lao, lakini sisi tuko nyuma yao kwa sababu ni wadau wetu, ni watoto wetu kwa lugha nyingine. Kwa hiyo ni lazima tuwasimamie, ni lazima tuwasapoti pale ambapo wanakwama, tunawapa miongozo, tunawasaidia katika hili na hili, hili na lile. Kuna miongozo ambayo imetolewa na serikali na taasisi zake zote, tuna adapt hiyo miongozo kulingana na aina ya shughuli ambazo tunafanya. Kwa hiyo hata kwa upande wa hizi taasisi za serikali, BASATA na Bodi ya Filamu ambazo zinasimamia wasanii zina miongozo, na ukienda kwenye tovuti zetu utaiona hiyo miongozo ambayo imetolewa, ambayo inazingatia mwongozo mama kutoka Wizara ya Afya. Kwa hiyo haya masuala ya kunawa mikono kila saa, kutumia sanitizers, kukaa umbali wa mita 1 iko pale pale na ni lazima itazingatiwa.
Kwa jina naitwa QS Joseph Mhonda. Kama nilivyokuwa nimetambulishwa hapo awali kwamba ndo mdhamini mkuu wa hili tamasha. Lakini pia nimekuwa sehemu kubwa sana ya kuhakikisha kwamba hili jambo linakwenda, kwa sababu si jambo langu peke yangu, bali ni jambo la Watanzania wote. Sidhani kama kuna Mtanzania yeyote hapa anapenda asiwe na amani kwenye familia yake au asiwe na amani katika mazingira anayoishi au katika sehemu yote ambayo anayofanyia kazi. Kwa nini Tanzania tumekuwa na amani? Tumekuwa na amani na tumekuwa na upendo mkubwa kulinganisha na nchi nyingine kutokana na pia na uongozi mzuri wa viongozi wetu ambao wameweza kutangulia, lakini pia vile vile hasa kwa kipindi hiki rais yetu aliyekuwepo hapa madarakani kwa kipindi hiki Dr. John Joseph Pombe Magufuli amekuwa ni chuma, jina maarufu ni chuma. Kwa nini ni chuma? Nadhani wote tunafahamu nini ambacho ameweza kufanya, ni jinsi gani ambavyo ameweza kujituma, ameweza kujitoa kuhakikisha kwamba wananchi hasa wali ya chini, kuhakikisha kwamba wanapata haki zao za msingi, kuhakikisha kwamba hata watu walio kwenye nafasi za katikati, nafasi za juu, basi kila mtu anafurahia nafasi yake aliyonayo, na kama ni kujipatia pesa basi anajipatia kwa njia iliyo halali. Na ukiangalia uongozi wake, ukiangalia kwa namna moja au nyingine, umekuwa tofauti sana kwa namna ya pekee. Kwa hiyo nikaona kwa namna moja au nyingine ni vyema nijumuike na Watanzania wenzangu, nijumuike na watu wa filamu, wanamuziki Na watu kutokea vitengo mbalimbali ikiwa na taasisi mbalimbali tunazikaribisha pia kuhakikisha kwamba tunampongeza Rais wetu John Joseph Pombe Magufuli.
Kwa niaba ya taasisi zote ambazo zimetajwa hapo awali, AFBI, JATI na AFC, napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha, tofauti na hizi ambazo ziko tayari zimeshaungana na sisi na nyingine ambazo ziko nje. Taasisi zote tuna kila haki ya kumshukuru au tuna kila sababu ya kumshukuru rais. Kwa hiyo mimi ninachokitamani, wote tuungane kwa pamoja, twendeni Dodoma kwa ajili ya kumshukuru rais. Tumetoa ni nafasi, ni ya bure, na hii is the only chance ambayo tuko nayo sasa hivi. Hatutapata tena nafasi nyingine ya kufanya kitu kama hichi kwa mwaka huu. Kwa hiyo mimi naomba tu nitoe rai kwa taasisi zote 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 zilizo za kiserikali au za kiserikali, tuunganeni kwa pamoja, twendeni tukamshukuru rais.
Mimi napenda kuchukua fursa hii kusema kwamba kwanza natoa pongezi kwa waandaaji wa tamasha hili. Ni jambo zuri kumpongeza mtu anapokuwa hai, na unapongeza kitu ambacho kinaonekana. Tuseme ule ukweli, rais wetu amefanya kazi kubwa sana, si kimaneno lakini kimatendo. Kila tunapokwenda tunamkuta. Kwa hiyo ninapenda nichukue fursa hii kuwaambia wasanii wa Bongo Flava na wa muziki kwa ujumla, tujitokeze kwa wingi, tuchukue nafasi hii kumpongeza rais wetu. Na mahali popote tunapokwenda sisi tuna nafasi kubwa ya kupaza sauti kuyaongelea yale mema na mazuri aliyofanya kwenye nchi yetu.
Kwa kweli ni wajibu kufanya hili swala. Kazi za rais wetu jamani, hakuna mtu asiyoziona. Kusoma hujui, hata picha uoni. Mambo mengi tunayaona kwa muda mfupi sana. Flyover mnaziona humo sasa hivi kama tuko nchi za mbele huko. Umeona bwana. Pia watu wamebadilika katika kubana matumizi, tunaenda vizuri, hela inatumika vizuri. Hela yako unapata kihalali, sio ya wizi wizi, uongo uongo. Waongo waongo wengi wamesepa. Kwa hiyo tumebaki tulikuwa wasafi. Ukijisifia unakimbia mbio, msifie anayekukimbiza. Lakini rais wetu sisi hakimbizwi, anakimbizwa na sisi wananchi wenye chachu ya maendeleo, maskini. Tunafanya mambo yanakwenda vizuri, kama hivi tulivyoona Dodoma sasa hivi inakwenda resi, majengo mengi mazuri. Sasa hivi Dar es Salaam inaonekana mtumba muda sio mrefu. Umeona? Tumeng'ang'ania ng'ang'ania, tumebaki vibaka vibaka fulani. Lakini kwa kweli rais wetu ameweza, na tunaomba tushikamane siku hiyo kweli tukamsifie, tuelekee Dodoma. Dodoma oye! Oye!